Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Bana, watoto wa mtaani wanasema zege halilali, yani kazi ikianza imeanza. Sasa usiku huu Mo ametaja bodi mpya ya wajumbe wa pale kwenye klabu ya Simba. Sasa kabla sijakupa nafasi ya kwenda kusikia wajumbe hao wapya waliotaja na Mo, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Unaambiwa kuanzia spina shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Lakini pia unaambiwa kuna milioni 1 inatoka kila siku ambayo inaitwa leo. Na inatoka kwa watu 5. Wa kwanza anachukua 300,000 mpaka huyo mwisho naye anaondoka na okoto lake. Kwa nini usibeti na PMBet? Sasa hebu msikilize Mo hapa, tajiri mwenyewe, akitaja bodi ya wajumbe wapya wa klabu ya Simba usiku huu. Yaani unaambiwa zege hakuna kulala. Msikilize hapa Mo Dewji.
Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mamlaka nilionayo ndani ya mkataba wa makubaliano na Simba Sports Club Limited, Memorandum of Association na Articles of Association ibara ya 40, nimewateua wafuatao kuwa wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji: Salim Abdallah, Hussein Kita, Zulfikar Chandu, Mheshimiwa Rashid Shangazi, Mohamed Nasoro, Crescentius Magori. Baada ya mashauriano marefu na ndugu Johari aliyekuwa mjumbe wetu wa bodi, ameniomba apumzike kwenye bodi kwa sasa kwa ajili ya majukumu yake ya kikazi. Hata hivyo, nimemwomba aingie kwenye baraza la ushauri ili tuendelee kuchota busara zake na amekubali. Namshukuru sana. Vile vile mwana Simba kindakindaki Dr. Rafael Chegeni ameomba pia apumzike bodi ya Simba, maana ana bodi nyingi anazohudumu kwa sasa. Ndugu Chegeni ataendelea kuwa mshauri na mtu muhimu sana katika familia ya Simba. Namshukuru sana. Napenda pia nichukue nafasi hii kuipongeza timu yetu ya Simba Queens kwa kuchukua ubingwa wa Tanzania. Muda si mrefu nitapata nafasi ya kukutana nao kabla ya msimu kuanza, na nitawapa zawadi yangu binafsi kwa kazi kubwa waliofanya ya kupeperusha bendera ya Simba. Hongereni sana Simba Queens. Napenda pia kupongeza timu zetu za vijana za under 20 na under 17 kwa kufanya vizuri mpaka sasa. Under 20 kwa kufika nusu finali na under 17 kwa kuongoza ligi mpaka sasa. Na wasihi under 17 wapambane wachukue ubingwa wa under 17 wa msimu huu. Pia nikipata wasaa nitafika kuwasalimia na kuwapa hongera zangu. Baada ya kusema hayo machache, ninaamini kuwa uteuzi huu bodi ya wakurugenzi ndio mwanzo wa kujipanga upya kwa pamoja kuanza kuijenga na kuimarisha Simba yetu kwa moyo mmoja na nguvu moja, ili tukidhi matamanio ya wanasimba ambayo wameyakosa kwa miaka hii ya karibuni. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania. Simba nguvu moja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.